Ndondo Cup ambayo tunafanya na Clouds. Kwa mashindano yote kwa pamoja yanakusanyisha vijana wale wale. Kwa mwisho wa siku tumekuwa pia tukiwachagua wachache na kuwatengeneza katika timu moja. Utaona kwa mfano timu ya Gunners ya Yumwe hivi sasa ambao wanakwenda championship, ni timu ambayo kwa asilimia kubwa imezaliwa na wachezaji waliokuwa katika Ndondo Cup. Sasa unaweza kuona manufaa ambayo tunaanza kuyapata. Kwa hiyo naamini kabisa hili limekuwa ni daraja zuri la kuwapeleka vijana wa Dodoma katika hatua nyingine, na tutajitahidi kuliboresha sana ili waweze kufikia malengo.
Ugeni wa Djigui Diarra umekuwa na maana gani na hamasa kiasi gani kwa wakazi wa Dodoma?
Djigui sio mgeni katika mashindano haya, alikuwa hapa mwaka jana Aziz Ki, na leo pia amekuja. Anapenda mashindano, mpira wa mchangani huu. Kwa hiyo aliniambia kwamba amesharudi Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na timu, kwa hiyo angefurahi kama atapata nafasi ya kuja kushuhudia, kwa sababu pia mwaka jana alikuwepo hapa, kwa hiyo akaona siku ya leo pia aje kushiriki, lakini pia anakuja kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye marathon ya NBC pia.
Rai yako kwa vijana ambao wanapata nafasi ya kucheza kwenye haya mashindano, lakini pia na viongozi ambao wanaziorganize hizi timu kwa matunda sahihi kwa wachezaji wazao ama wenye asili ya Dodoma?
Mimi naomba wachukue mashindano hayo kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunaibua na kuviendeleza vipaji vya vijana wa Dodoma. Kwa hiyo wasichukulie tu kama ni sehemu ya burudani, lakini waone pia ni kama sehemu ambayo watu wanaweza ikawa ni mlango wa kutokea kwenda kufanikiwa zaidi katika mpira wa miguu.
Inawezekana uwanja tukashuhudia kukawa kuna carpet na ukawa unatumika usiku.
Tuombe heri, yote mipango tu, lakini naamini kwa mipango tulionayo tutajitahidi kufikisha uwanja katika hali hiyo.